Hello guys, welcome again. Welcome again to Hawa's Show. Guys, mkituona hapa mazee, tunashukuru Mungu sana. Mwanzo penye tumetoka ni mbali, chenye tumepitia ni mingi. Yaani in short, wacha tu tushukuru Mungu. Mwanzo leo tuko kwa nyumba ya Bwana Yesu. Hii inajiita church
Freedom.
Freedom Pentecostal Church.
inajiita Freedom Pentecostal Church. So guys, mkituona hapa hatuna huzuni vile mwanzo. I think Mungu alisikia kilio chetu na vita. Hivi vita ametupigania mpaka ametuwezesha tumefika hapa. So guys, mkiangalia ile video ya mwisho yenye tulikuwa tunasumbukana venye tulikuwa tunaenda kwa pastor. Ndugu yetu hapa Dangulo by the way alikuwa na pembe kidogo kidogo, the man in red akamfanya kuwa kuku, but hatukuweza kumwacha mwanzo, ilibidi tu tumbebe hivyo mpaka wapi? Mpaka kwa pastor ambaye anapatikana Mombasa. So guys, mi nataka nishukuru Mungu sana. Acha nipee pia ndugu yangu hapa Dangulo msikie sauti yake. Mwanzo tangu hizi mashida zianze kumkuta, hamjaisikia sauti yake vizuri. Awaambie sahi ako aje, sahi anafeel aje, na awaambie chenye pastor amemfanyia. Ni nini yenye pastor amemfanyia mpaka amerudi hali yake ya kawaida. So Dangulo, najaribu kuelezea viewers how you are feeling today and how the man of God alikufanyia ukakuwa sawa.
We.
Unaanza tu na wewe.
So guys, kwanza nashukuru Mungu kwa kuwa hapa hivi. Pia nashukuru Mungu kwa kuwa na marafiki wazuri hapa hivi. Nashukuru Mungu kwa kupata huu mtoto. Unajua huu mtoto ndio ilikuwa the main issue ya hii mambo yote. Bado pia namshukuru huyo Mungu. So guys manze, mimi hapa liniko manze nimepitia mambo mengi. Hasa wa brother hapa amesema. Sijui kuna watu walikuwa naona, si ndio? Yeah, so guys, vile mnajua mimi nilikuwa nimemeshwa pembe. Kwa hii kichwa yangu mnaona ilikuwa imemea pembe. Na mwenye alisababisha hii mambo yote ilikuwa Queen Mother, juu mimi mwenyewe nilikuwa nimeingizwa huko. But sasa nimeingizwa huko na sitaki. So nilikuwa nafanya vitu kinyume na venye wanasema. Unaona? Nilikuwa nafanya vitu kinyume. Kuja nifanye hivi nafanya wrong. Nilikuwa nafanya wrong. Mpaka hata nilikuwa nimefungiwa mahali penye siwezi toka kwa nyumba yangu. Niko tu hapo kwa nyumba. Unaona? Juu siwasikii. But Mungu naye ni nani manze? Mimi ndio huyu hapa niko fiti. Pia kuna sijui man in red alikuwa amenigeuza kuku. So hii mi kuniona hapa hivi ni Mungu. Juu nilikuwa kuku. I know some people there hata iamini, but wacha ngoja ile siku itakufikia ndio utaamini. Unajua kuna watu hawezi amini Chisaka. But ile siku utaona imekufikia, ama ile siku utaona mtu wa kwenyu amekuwa hivyo. Na sikuombei ati mtu wa kwenyu uko hivyo. Najaribu kufanya, najaribu kuambia, jaribu kuelewa hii mambo. Ndio ni ngumu kuelewa, but sasa kuna some places inafikanga wewe mwenyewe utakuja amini. Juu sio rahisi pia kuamini. So tulitoka hapa hivi akina hawa wakashughulika, sijui walishughulika aje, wao wenyewe watawaambia. Walishughulika, tukaenda. Mimi kwanza hata nilijikuta nikiombewa. Unaona? Siwezi sema ati nilijikuta nikiombewa.
Hata hujui venye tulikubeba tukafikisha huko.
Hata sijui vile nilibebwa mpaka Mombasa. Unaona? Sijui vile nilibebwa mpaka Mombasa. Nimejikuta tu naombewa.
Kubeba na
Ati naambiwa ulikuwa kuku.
Mm.
For
By that tulimweka kwa box.
Alikuwa anasumbua.
imagine guys,
Alikuwa anasumbua, alikuwa anataka kuhepa.
Chisaka chini hizo. Mimi nikaingia kwa box mimi walai.
Si ulikuwa kuku.
Aki, tulikuweka kwa box.
Sasa tungefanya nini? Na tuwezi beba kuku hivyo venye unafikiria.
Simngejua tu ni Dangulo mnibebe vizuri na heshima zenyu.
Ilibidi tukuweke kwa box, tukakuweka kwa boot. Na
Hamwezi hata nikatia tiketi ya kiti.
tukaambia manamba hii ni kuku isijaribu kutoka, tukafunga box vizuri, but
Guys, mnasikia vile kijana anaongea.
Na hiyo kuku ikuwa normal.
tukaweka
But mimi nashukuru Mungu kwa yale yote yametokea. Our pastor, sitawaambia ni pastor mgani, wakina Chisaka wenyewe watawaambia. Unaona? Ama Hawa utawaambia.
Juu ndio nimeona muongea naongea naye hapo sana. By the ni Hawa ndo ameongea na pastor sana. Kwa hii mambo yote amemuelezea mambo mengi. So Hawa ndo atatueleza kila kitu. So guys manze, mimi nashukuru Mungu tu kwa kuwa hapa hivi. Hapa hivi pale niko ni Mungu. Hiyo nayo nitarudia. Hapa pale niko ni Mungu. Na kama unaamini just comment there amen. Unaona? Amen tu pekee yake imetosha. Unaona? So bado tuko kwa vita, si ati vita imeisha, bado tuko kwa vita mingi, bado tunaandamwa, bado hatujatoa huko Malik. Juu unajua Malik pia ni mtu aliingizwa tu na mama yake, unaona?
Hakuwa anataka.
Malik ni mtu mwenye tunaweza mtoa huko ndani, unaona? Na kwa saizi vile pastor amesema tu ni tukue na imani. Unaona hapa pale ametutuma kwa huyu pastor wa hii kanisa, but pia sisi wenyewe amesema tukue na imani. So guys manze, nashukuru tu sana kwa wale wenye walinisupport, kwa wale wenye wamejitolea, wametusaidia kwa hii safari yote mpaka tukafika Mombasa, pia mimi nawashukuru tu sana.
So guys, venye mmesikia manze, acha Mungu abaki kuitwa Mungu. And acha tusikie the other side of Hawa. Hawa tuambie cause yeye ndio I'll have a conversation sana sana na pastor wetu nani?
Pastor Ezekiel.
Yeah, and alikuwa na hiyo conversation Pastor Ezekiel. And by the way, ni venye hatukuchukua video tukiwa huko. Alisema tuifanye kwa private mwanzo, mapepo pia haitaki hiyo ninaonekane kwa video sana sana kwa hiyo video yetu. So guys, that's why tulifanya private, tulienda tu tukaombewa and hatukuchukua video mwanzo. We respect his words. Alituambia tusichukue video but atatusaidia, ako ready kutuombea na ako ready kutusaidia. Mwanzo alisikia kilio chetu, tulimwelezea kila kitu na akasema atatusaidia. So Hawa, hebu ongea na mafans waeleze how the pastor, the man of God alifanya.
Kwanza nikiongelea hapo kwa kamera, mafans wetu wenyewe walisema tusiseme anything kwa kamera, juu hao mapepo wakijua plans zetu wataharibu.
Kweli.
So tulifeel tu kufanya anything kwa video ama nini, tukaenda vizuri, by the way tukafika vizuri huko, tukapatana na pastor vizuri, na huko mahali tulikuwa na amani kabisa. Ama mlionaje?
Kulikuwa tu kusawa.
Kulikuwa na amani kabisa, hakuna mapepo yenye hata iliweza kutufikia huko. So venye tuliongea na pastor, by the way, kwanza nataka kushukuru mtu anaitwa Stanley. Stanley ndo aliweza kututumia fare tukaweza kufika nini huko Mombasa. Hatungeweza kufika kama si yeye.
Anaitwa Stanley nani? Unajua Stanley ni wengi. Saa ingine pia mtu mwenye ana watch pia pale anaitwa Stanley, mwingine anaitwa Stanley. Sasa maybe utuambie.
Si zuri ashajua.
Yeye mwenyewe anajijua anaitwa Stanley.
So Stanley mwenye okay ni fans ndio? So Stanley, we want to thank you so much for your concern. Yeah, let me say like that. So Stanley, if you're watching this video, asante sana. Wewe ndio umefanya at least tumeombewa na kila kitu imekuwa sawa. Si ndio Hawa?
Tunashukuru juu kama si yeye na tukuwa na transport hata tungefika huko na tungeombewa na hata Dangulo sahii tungeongelea tu story nyingine.
Yeah. So hebu tuambie pastor kwa mengi zaidi, pastor alikwambia aje?
Okay, pastor alituambia hii vita si yetu. Lakini kwa hiyo mambo yote amesema tukuwe na imani, na kama ni kuomba tuamini kwa maombi yetu, si ati tunaomba alafu na bado hatuamini. And then alisema, aliongelelea historia ya nywele ya mtoto. Si nyinyi mnakumbuka mtoto aling'olewa nywele?
Mtoto baadaye aling'olewa nywele.
So alituambia mkifika Nairobi, akatuelekeza kwa hii church sasa. Akatuambia huyu pastor atatupeleka huko mahali kuna nywele.
Pastor wa church.
Akatuambia tuende tuchukue hiyo nywele. Ndio hata sasa mtoto arudi vizuri, juu nasikia hiyo nywele ndio nguvu yao ya kufanya wachukue mtoto kwa urahisi.
Oh, by the way unajua mtoto by the way. Unajua tangu mtoto anyolewe hiyo nywele sijaona nywele ikimea ama imeanza kumea.
Imemea wapi?
Haimei? Kai. So guys, manze hapa bado tunataka tu maombi. Mtoto tangu alose nywele yake. Dangulo.
Mtoto wa Hawa alipoteza nywele na hatujui venye alipoteza nywele. Na tangu anyolewe hiyo nywele haijawahi mea mpaka sasa. Lakini alishaombewa, tuliombewa sisi wote. But sasa venye Hawa amesema, pastor alisema hiyo nywele yenye alinyolewa, pastor wa hii church atatuelekeza hapo so that tuchukue hiyo nywele. Huyu pastor mwenyewe aichome na atakase mtoto na mtoto aombewe, mtoto atarudi sawa. And we believe in his words. So itabidi tungoje huyu pastor, eh? Akuje. Akishakuja atuelekeze huko mahali nywele ya mtoto iko. So that tuende.
Na yenyewe Pastor Ezekiel ni powerful. Kama aliombea huyu, wewe si uliona venye huyu alikuwa anakuwa?
Huyu alikuwa kuku na mapembe.
Huko tena watu ni wengi, watu wenye wako na mashida. Mimi nilikuwa najionea tu. Kwanza kuna mwingine hakuwa anaweza kutembea. Venye aliombewa tu hapo alitembea. Na by the way, si umeona hata kuna Waislamu wameenda huko. Watu wengi sana, watu wenye wametoka different places wanaenda hapo wanaombewa. Na nimeona wanapona na wanaponywa na wanaponyeka.
Hiyo ni kweli. Unajua yaani hii Kenya imejaa kila mtu ako na shida yake tofauti tofauti. Mwanzo pia sisi tulikuwa na shida yetu, tukaenda tukaombewa, tukaombewa, tukaambiwa pia sisi tukue tunaomba, tusiache kuomba pia, tukue tunaomba. Pia nyinyi hapo nje pia guys mnatuombea. Yaani in short tunasaidiana kwa maombi. Ndio hii vita at least.
Wewe uliona venye Dangulo alichukuliwa kama kuku. Pastor alimweka tu hapo. Sijui alimwagia nini na akaomba tu saa hiyo.
Siniona
Pastor nani huyu Dangulo si alichange tu saa hiyo akarudi kwa nini human form.
Aliomba na imani Dangulo akapona. So kupona bas tuka
By the way hata mtoto si aliombewa juu mtoto alikuwa na juu anakaa kala imechange.
mimi niliangalia mtoto mpaka nikasikia tu kulia.
Lakini sasa ako sawa.
Mwanzo
Na alikuwa anakataa kunyonya, unaona sasa, lakini sasa ananyonya vizuri.
sasa at least ananyonya. Tuombe tu Mungu at least hiyo nywele yake ipatikane. Unajua nywele yake ikipatikana tu tuende hapo penye nini.
Ni hiyo tu nywele. Lakini uzuri sasa
But sasa unajua hatuwezi enda huko peke yetu.
aya, hata Pastor Ezekiel alisema tusiende peke yetu.
Lazima tuende lazima tuende na pastor.
Ndio maana alituelekeza kwa huyu pastor wa hii church.
Lazima tuende na pastor huko so that pastor tusaidie venye tunaweza fanya nini. Tunaweza chukua hiyo nywele ya huyo mtoto and I think kila kitu itakuwa sawa. Cause hizi mapepo najua round hii tumezishinda. Kwa sababu
Mimi niko sure tu mali wako labda wameanza tu kunung'unika na kuteta. Juu unajua hao mapepo wapendangi mtu mwenye anakaribia mtu wa Mungu, ama ukikaribia kwa Mungu hivi wana nini. Sasa ile nguvu yao wanaona ile nguvu yao inaisha.
Na hawa maybe nikikuuliza, what about mtoto? Tutamwacha hapa ama tutaenda naye?
Hatuwezi enda na yeye.
Yeah.
Tutamwacha tu hapa akae huku. Ndio tuende.
So atakaa wapi? Huko kwa madhabahu ama cause hatuwezi enda naye huko mwanzo. Unajua mtoto ni
Hatuwezi enda na yeye.
yeye wanataka.
Ni juu sasa hata tulikuwa tushaanza kukaa huko kwa mosque. Namwacha tu huko.
Tutamwacha huko. Haya, ni sawa. So acha tungoje pastor akuje. Mtoto atabaki hapa. Acha tungoje pastor akuje. Pastor akikuja atuelekeze twende tutafute nywele ya mtoto. At least yeye ndiye atafanya nini? Ataleta hapa, ichomewe hapa, iombewe, hiyo mapepo iende kabisa. Na hali ya mtoto itarudi kuwa sawa, hali yetu pia itakuwa sawa, tuendelee na normal life.
Tuseme tu tuko sawa sahi. For now, since tutoke huko kwa Pastor Ezekiel, tuko sawa sahi. And then mimi nashukuru tu Stanley kabisa, namshukuru. Juu kama si yeye, mi walai naweza sema tu ukweli. Kama si yeye, hatungeenda Mombasa na turudi. Kama si yeye.
Ametusaidia sana.
Haki ametusaidia, ama nyinyi mnaona aje?
Ametusaidia.
Haki, tunakushukuru sana na Mungu aendelee kukuongezea, uendelee kukua, uendelee kupata more and more and more, na Mungu akubariki.
Sawa.
So Dangulo, any last word ungependa kusema? Any last word tukingojea pastor?
Mi venye Hawa amesema tu, although sijui, simjui mwenye, sijui kama hata nilisikia tumefika Mombasa, but nimesikia amesema kuna msee aliwasaidia. Pia mimi nashukuru tu jamaa, kama si yeye manze. Familia yako ibarikiwe ama aje? Familia yako ibarikiwe manze, usiai lack anything. Asante tu sana. Manze, Mungu akubariki. Kama si wewe sasa bado ningekuwa kuku. Ama pengine ningekuwa nimegeuza hadi nguruwe. Juu sasa mimi nimeogopa hawa watu.
Watu ni wabaya.
Na kama si Chisaka alichukua hiyo kuku.
Nimeogopa hawa watu.
Niliambia Chisaka, chukua hiyo kuku tukimbie nayo, tutaenda tu nayo kwa pasta. Juu sasa ingekuacha hapo, hatungewahi kukupata, ungerudishwa huko kwa Queen Mother.
Hata mahali kinafaa tushike, hata akigeuka mbuzi, hiyo mbuzi ndio tunaleta hapa kwa church.
So nashukuru tu sana Stanley. Msema anaitwa Stanley.
Anaitwa Stanley.
Nashukuru tu sana Stanley, hiyo jina ndairudia, nashukuru tu sana Stanley kuniokolea manze, kasi wewe manze na Mungu na our Pastor Ezekiel. Manze nasikianga tu Ezekiel, sikuwa na miningi. But sasa vile tumefika huko manze nikawapata ananiombea. Unajua nilishanga, kwani mmehitaji Ezekiel Nairobi? Ndio mkaniambia wote tuko Mombasa. But nashukuru Chisaka, pia nakushukuru, Hawa nakushukuru tu sana kwa kunisaidia. Although mi sijai wasaidia, but one day nitakuja wasaidia. Unajua hii dunia ni kusaidiana, si ndio? Nitakuja wasaidia, tutasaidiana tu mpaka tuone tumemaliza hii vita.
So tukimalizia guys, acha tungoje huyu pastor teketeke, tufanye venye Pastor Ezekiel alituambia, because we have to follow rules and regulations venye alituambia so that maisha yetu irudi kuwa sawa.
Sawa.
Though alikuwa anataka kuja na sisi huku, but ni venye alikuwa pia yeye ni watu ni wengi na anawahudumia.
Watu ni wengi huko.
So venye alituhudumia akatuambia hivi na hivi na hivi na hivi, tufanye hivi na hivi na hivi, tukifika Nairobi make sure umeenda kwa huyu pastor nini nini. So atuelekeza hapa. Pia alikuwa anatamani sana kuja na sisi, but I think
Alafu vile aliposema mambo na angekuja na sisi, lakini kulingana na story yenye inaendelea kwa mitandao saa hizi haizi.
By the way, story zinaendelea kwa mitandao hiyo yeah, haiwezi.
Kama nilikuwa nimesahau.
So guys, thank you so much for watching. Don't leave without subscribing. Don't leave without liking the video. Don't leave without your comments.